Tunaelekea vizuri. Naona tuko na rafiki yangu Mheshimiwa Makana. Mnasikia Mheshimiwa Makana? Wakisii? Mko ndani ya nyumba? Wakisii? Wairire? Mko ndani? Mbona nimemletea kijana yenu ya Nakuru West. Mmekaribisha yeye? Haya, huyu ni rafiki yangu anasimama kiti cha ubunge kule Nakuru West. Na wakati alisikia ile mambo ambayo ninapitia, akasema ni lazima atembee na mimi. Kwa hivyo nikupatie nafasi uweze kusalimia watu ya Molo.
Asante sana Bishop Samuel, our incoming Governor Mwangi, waheshimiwa waliopo hapa, wanabiashara wakiongozwa na Simba na washirika wa hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Robinas Makana alias Jembe Mpya. Bishop, I want to thank you for today's sermon. It has left most of us enriched, encouraged, and motivated, especially the current situation. This is the way we need to move together. Tuweke Mwenyezi Mungu mbele kila wakati. There is a word known as push. The meaning of this word, it means that pray until something happens. Kwa hivyo sisi wote tuko katika hii safari ya maisha, na leo niko na furaha Bishop kushiriki kusikiza neno lako katika kanisa lako na washiriki wako katika hii siku ya leo, na najua haitakuwa mwanzo ama mwisho. Nitazidi kushirikiana nyinyi na nitazidi kuja kushiriki katika neno la Bwana. Sina mengi ya kuyanena, mengi tutayanena pale nje. Mungu aweze kuwabariki.
Haya, mheshimiwa si ameongea vizuri. Unasikia venye ametulia akiongea. Ametulia kama kiongozi, ameongea vizuri sana. Nimeambiwa tuko na viongozi kutoka hapa Molo. Molo Ward. Kwa kawaida mimi ninakuwa very humble. Hata wenye tulishindana na wao huwa napenda kuwapatia nafasi kwa sababu ninajua kuongoza leo ni mimi ni MCA, siku nyingine nitakuwa kitu kingine kwa sababu kuna Mungu. Kwa hivyo nimesikia rafiki yangu Nyangu Sako hapa. Karibu sana, pigia mheshimiwa makofi. Akuje tusalimu. Ni mama wa bidii sana na yeye ni advocate wangu katika mambo ambayo ninapitia. Asante.
Bishop na waheshimiwa ambao wako kwa nyumba na washirika wote, Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Sara Washuka Ndwati, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nimefurahi kuja katika nyumba hii ya Mungu. Sikuwa katika ibada, lakini nimesema lazima nikuje kwa sababu Bishop wenu ni rafiki yangu sana na familia yake, Bwana Gware. Tulishindana na yeye akanishinda, nikamwambia endaga na mimi niko nyuma. So actually we are pursuing and this time around. Andũ a Molo, mũtirona mwana wanyu? Mnikumbuke na Mungu wa uzima wabariki, tutaongea mengi. God bless you.
Tumpigie makofi mazuri